Wakati kuchunga ile mifugo niko peke yangu kuchunga mifugo, kuna ng'ombe zikawa zimegawanyika makundi, kawa nimeingia kwenye shamba ya mzee mmoja wa Kiislamu, na yule mzee alikuwa ni mcha Mungu sana, na mimi sijui maana ya Uislamu ni nini. Hebu angalieni faida ya Uislamu na nyinyi mpate kujifunza kitu. Ng'ombe imekula mahindi, mahindi yako namna hii. Mimi nikaenda pale nikatoa ng'ombe, kutoa ng'ombe, ile mzee mwenye shamba kaniona, akachukua silaha, sema chini ya ulinzi, nikakubali. Kusilimu kwangu ni historia ndefu sana ambayo nilichunga mifugo wakati bado tuko porini kabisa, yaani bado tunaabudu ile miti. Nikachunga ng'ombe kule porini, unaweza kaachiwa ng'ombe. Nyinyi mnashuhudia Wamasai na Wamang'ati, ng'ombe anaachiwa kijana mdogo mdogo, ng'ombe hata 200 haipotei, haifanyi chochote. Ng'ombe 200 kijana mdogo, kuna simba, kuna tembo, kuna chui, kuna nyoka, kwenye majani ambayo kila aina wewe unaogopa leo hii. Sisi kule kijana mdogo anachunga. Sasa wanafanyaje? Leo sisi nyoka anaweza kalala naye porini, nyoka kabisa, alafu anakung'ata tu, lazima hakuna hospitali kule kwetu. Kule kwetu hakuna kituo cha polisi wala serikali ya mtaa. Ukija porini unaingia kule misitu tu, tembo, simba na ng'ombe tu. Kwa sababu gani? Ndugu zenu tuna kawaida ya kujitenga na watu. Yaani ng'ombe ziko kule, sisi kama kijiji kiko hapa tunaenda kukaa kule. Lakini mkiona miongoni mwetu msije mkatudharau. Miongoni tumekubali haki na tunatetea Uislamu na tunamjua Bwana Mtume Muhammad, na tunaonyesha Waislamu juhudi ya sisi kuingia katika Uislamu na tukasoma Uislamu wenyewe. Leo kwenu Uislamu naona mmechoka, kwetu ni mpya. Yaani kule mtoto akikuona umevaa kanzu anakuangalia, shikamoo msikiti. Yaani wewe ni msikiti, inna lillahi. Sema kwani nini bwana amevaa hii kitu nyeupe mpaka chini? Hii nini hiyo? Hii kanzu. Kanzu ndio nini? Ni mavazi ya kidini. Shikamoo msikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wakati kuchunga ile mifugo niko peke yangu kuchunga mifugo, kuna ng'ombe zikawa zimegawanyika makundi, kawa nimeingia kwenye shamba ya mzee mmoja wa Kiislamu, na yule mzee alikuwa ni mcha Mungu sana, na mimi sijui maana ya Uislamu ni nini. Hebu angalieni faida ya Uislamu na nyinyi mpate kujifunza kitu. Ng'ombe imekula mahindi, mahindi yako namna hii. Mimi nikaenda pale nikatoa ng'ombe, kutoa ng'ombe, ile mzee mwenye shamba kaniona, akachukua silaha, sema chini ya ulinzi, nikakubali. Shida ni nini? Kasema ng'ombe wako ameharibu mazao yangu. Sasa je, nikwambie ndugu yangu, wewe unafurahia mazao yako, yaani ng'ombe zako haribu mazao yangu? Nikamwambia hapana, sikubali, isipokuwa tu ni bahati mbaya mzee. Kaniangalia nilivyovaa, kipindi hicho nilikuwa navaa shuka kama kawaida, napiga upanga na upiga rungu kama kawaida, nachunga tu, wala simjua Allah ni nani. Sasa yule mzee akaniangalia nilivyokuwa nimekaa, yule mzee akajua na huruma, akasema, akaangalia shamba lake, kila nikiangalia shamba lake yule mzee anatoa chozi, ananiangalia jinsi nilivyo, anasikitika sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa swala tano na anajua nini maana ya Uislamu. Ndio kaja kutuokoa sisi leo Wamasai, tunajua haki, tunatangaza Qur'ani, tunasoma Qur'ani, tunatangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Alipokuja akaniambia, vipi? Kwa hiyo naweza nikakukata kichwa au ng'ombe zako nikakukata miguu kwa sababu amekula mazao. Mimi nikamwambia hapana rafiki, niombe kitu tuongee tuweze kulipiana hela ili mimi niachie niondoke na ng'ombe zangu. Akasema haiwezekani. Mimi ukiniangalia na watoto wadogo, mimi ni baba nategemewa na nimepoteza muda wangu kuja shambani, nimekuja kwa ajili ya kutafuta riziki ya wanangu. Hivi unavyoniona mimi nilikula ugali asubuhi na mboga tu kidogo, mpaka sasa hivi navumilia, niko shambani. Sasa ingawaje ile kirahisi rahisi, chukue ng'ombe ondoka, kati mimi mwanangu ile mazao yote imeharibiwa na ng'ombe yako. Nikamwambia naomba msamaha, tulipiana kwa hela. Akaniangalia akasema basi toa ng'ombe zako nenda, lakini mimi cha kufanya namwachia Allah. Sasa mimi katika lugha hii hatujawahi kuzoea sana, nikasema Allah, Allah ni nini? Bwana hii jamaa anachanganya akili huyu, Allah ni nani huyu? Nikaondoka hali ambayo na mawazo. Kufika nyumbani nimeswaga ile ng'ombe, kufika nikamwambia baba, baba, nimekuta baba yangu amekunywa pombe. Sisi kule porini wanatumia pombe ya asali. Mtu anachukua asali hii ya nyuki wanachanganya na mizizi, alafu inakulewesha, maanake ni pombe hiyo asali ambayo watu leo wanaiona na idharau.
Ukichanganya na mizizi ya miti fulani inakuwa pombe, sio asali tena. Basi kafika amepiga mtungi mwingi, sababu baba yetu ni mtu ambaye ameoa wanawake wengi, sababu ameoa wanawake 18. Takbir. Na tuko watoto 92. Hata nyinyi ni kidogo nashangaa kabisa. Familia yetu nyinyi hafikii 92 na wanawake hao 18 bado yuko naye, na kila mmoja na mheshimu mwenzake, ni mkubwa ni mdogo, anaofuatia, hakuna mtu yeyote analeta kelele, kila mmoja na mheshimu mwenzake kwa sababu ni wazee wa kimila. Basi kufika nikamwambia baba, ng'ombe nimekula shamba Mswahili, lakini Mswahili alichokinijibu sio majibu mazuri, kwa sababu amekasirika na ananiambia namwachia Allah. Allah ni nani hiyo? Mbona wewe unatetea Kiswahili mbovu mbovu namna hiyo? Nikamwambia sijui. Nikasema ama hakika atakuwa tumelogwa, kwa sababu Allah hatujui ni nini maana yake. Tufanyeje? Hebu tulale kwanza. Tulala asubuhi, kuamka tukachukua pesa shilingi 600,000, sababu wafugaji mambo ya hela anapata haraka, kwa sababu ana ng'ombe. Nachukua 600,000, nachukua kwenye shuka, na mimi nikachukua 200,000, tukaondoka. Na akachukua upinde, na mimi mwenyewe nikachukua upinde. Na sisi ni wataalamu wa kutengeneza mishale ya sumu. Tunaweza tukatengeneza mishale tukachanganya miti, tukampiga mnyama ikafa dakika 5 hiyo ikakauka. Au tunaweza kutengeneza sumu ambayo inalewesha mnyama. Unaweza kumtunga mnyama analewa tu na mshikashika wala halijui nini wala nini. Baadaye unapata fahamu inaondoka. Tukaondoka na mishale ya sumu. Kufika pale karibu na shamba, baba akaniambia hebu mchungulie kwanza huyu bwana yupo, lengo letu ni kwenda kuua. Inna lillahi. Akaniambia rafiki, nimekuja. Umekuja unataka nini? Unataka ugomvi? Maana mkorofi, nimewachia pata pesa mnanifuata jamani, kwani nini? Nikamwambia yale maneno yote uliyosema ni ya haki, na mimi leo nataka nimnunue Allah. Kama Allah anauza basi hela hii hapa, nataka ninunue. Inna lillahi. Manake mimi nimnunue Allah kutokana na simjui ni nani. Nikajua kumbe labda hii kuna mkataba. Yule mzee akasema, jamani, kumnunua Allah? Akasema Allah hawezi kuuzwa Allah. Basi nataka kuwa kama wewe. Yule mzee kaniangalia mara ya kwanza akawa analia sana. Yule mzee anakuwa ananyanyua mikono anasema alhamdulillah, akawa analia sana. Akasema unataka kusilimu wewe? Kwa nini nataka kuwa kama mimi? Nikamwambia nimependa. Je, wazazi wako? Nikamwambia wazazi sijaelewa na nayo, lakini nataka niwe kama wewe, lakini baada ya kuwa kama wewe mimi basi naangalia cha kufanya. Kwa nini nataka Uislamu? Nikamwambia nimeipenda na nimeipenda maneno yako nilivyozungumza, na umenikumbusha kitu, naona nafsi yangu inanisuta kutokana na maneno nikumbusha. Nikachukua ile hela nikaweka kwenye mapaja yake. Ile hela akaniambia shika. Nikashika tena hela yangu, akaniambia nipe mkono, nikampa mkono, nikatamka shahada. Baada ya kutamka shahada akaniambia jina lako nani? Nikamwambia majina ya kimila, lakini yeye kaniambia unachagua jina lipo katika Uislamu. Nikamwambia nimechagua Ramadhani. Akataja Abubakar nani nani, nikamtaja Ramadhani, nikamtaja Ramadhani, ndio jina langu naipenda hiyo. Sasa kuanzia sasa wewe ni Muislamu, lakini nikwambie kitu mwanangu, maana ni mtu mzima, na yule mzee baada ya kuzilimisha akakaa muda mrefu akafariki. Inna lillahi. Ni namna gani nitaonyesha Uislamu kheri, mambo ya kheri inapokuwa inamfuata mtu. Leo na wangapi katika sisi anataka kheri? Leo kwetu ni majungu tu, kila mmoja haribikiwe. Inna lillahi. Sasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam itaingiaje peponi wakati na madhambi namna hiyo? Sasa akaniambia, mwanangu, nakuhusia, umekuwa Muislamu na nakuomba uisome Uislamu, usije ukathubutu ukasoma Waislamu. Ukisoma Waislamu utakuja kupata hasara, lakini ukisoma Uislamu na kuhakikishia mwanangu Ramadhani, inshallah Allah akipenda takuja kuonana peponi. Yale maneno yaliniuma sana, nimeondoka. Baada ya hapo sasa, nilipofika nyumbani, nimekaa siku ya pili, siku ya tatu, ng'ombe ikafa. Ng'ombe imekufa, na kwetu hairuhusiwi mtu au mtoto kuvunja amri ya mzazi yoyote. Kama ng'ombe imekufa itachuna humu humu, watu hapa hapa wote mtakula hapa hapa, nyamavu mnakula. Sasa siku mimi mzee wangu aliniambia, Ukiingia kwenye Uislamu.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.